Sasa hawa ni wanandoa wawili, ndio kwanza ndoa yao ni changa. Leo ni siku ya pili tu tangu wameoana, na hapa jambo linataka kutokea. Lakini wakati bado wanaendelea, mwanaume akamwambia mke wake kwamba naomba nikatafute kondom. Mwanamke akabaki anashtuka, kondom? Kondom ya nini na wakati mimi ni mke wako? Akamwambia hamna shida, naomba nikatafute kondom ilipo kwa sababu hatuwezi kufanya bila kondom. Mwanamke akabaki anashangaa, mbona sielewi, mimi ni mke wako na ndo kwanza leo ni siku ya pili tangu tumefunga ndoa, halafu unaniambia huwezi kufanya bila kutumia kondom, inakuwaje? Akamwambia nisubiri hapo hapo, naenda kuchukua kondom. Kile kitendo kilimwacha mdomo wazi mwanamke, akabaki anashangaa. Lakini kabla hujajiuliza kwa nini mwanaume anamwambia mwenzake watumie kondom wakati ni mke na mume wa ndoa takatifu iliyofungwa madhabahuni, naomba nikwambie kwamba mimi naitwa Amani Kilaha na hii ni The Popcorn Movies. Kama bado hujasubscribe, nisaidie kusubscribe, bonyeza hiyo button hapo ili tuweze kuendelea. Lakini pia shout out kwa watu wote ambao wamekuwa wakilike, wakicomment video zetu. Huyu bibie anaitwa Roda. Yeye ni mtu ambaye amejiweka kwamba hataki kufanya mapenzi na mwanaume yoyote mpaka atakapofunga ndoa. Na hiki kitu amekuwa amekiweka kwa muda wa miaka 6. Amekuwa kwenye mahusiano na wanaume tofauti tofauti, lakini wanashindwana kwa sababu tu amesema yeye hawezi kuwa na mahusiano na mwanaume na wakafanya mapenzi mpaka itakapofika siku ya ndoa. Boyfriend wake wa kwanza alikuwa anaitwa David. Huyu David bwana, yeye alimuomba show siku ya kwanza tu walipokutana kwenye mahusiano. Bibi akakataa, akamwambia mimi nilikwambia mpaka tutakapokuja kuoana ndipo nitakuja kufanya hili tendo. Yule mwanaume alikasirika sana. Baadaye baada ya muda akawa ameleta mwanamke mwingine na kuanza kumwambia kwamba unataka kuniua na upwiru, unataka mimi nife na raha eh? Yaani wewe umekaa na mimi hapa muda mrefu, tumedate kwa muda wa miezi 3. Leo umekuja kwangu na kwambia unipe show, unakataa. Shida ni nini? Unataka mimi nife hapa, unataka njaa inaniuma, mimi nina kiwi, unataka nife. Kwa nini unanifanyia hivyo? Sasa nimeenda kuta mwanamke mwingine, kwa hiyo huyu ndio ataniridhisha haja zangu. Najua umepika, lakini chakula ninachokitaka ni hiki kwanza. Anamuonyesha yule mwanamke ambaye alikuwa na shape nzuri tu. Akamwambia mimi chakula ninachokitaka ni hiki. Wewe umeshindwa kunipatia, mimi nitaenda kupata hiki kwanza, alafu nikirudi nitakula chakula chako ulichopika. Lakini kama unataka kujiunga na sisi ukapiga threesome, sio mbaya, njoo tujumuike. Kikitendo kilimwacha Roda wazi sana na kuanza kufikiria, kwa nini David ananifanyia hivi? Kwa nini David ananifanyia matendo kama ina maana hakuwahi kunipenda? Kisa tu nimemwambia kwamba mimi siwezi kuwa na mahusiano na mwanaume nikafanya naye mapenzi mpaka tutakapofikia wakati wa ndoa ndio ananifanyia hivi. Roda akarudi kwa rafiki yake ambaye rafiki yake anaitwa Ifi. Akaanza kumuelezea kwamba bwana, mimi nimegombana na mpenzi wangu kwa sababu ya kile nilichokisema kwamba siwezi kufanya mapenzi mpaka tutakapofunga ndoa. Ifi akamuuliza, hivi wewe umejizuia kwa muda wa miaka 6 bila kufanya hili swala na umefikia kwamba unataka uje ufanye mtakapofunga ndoa, huoni kama kuna vitu unajinyima? Huoni kama kuna vitu vinakupita? Huoni kama kuna raha fulani ama starehe fulani zinakupita? Kwa nini unakuwa unafanya hivyo? Roda akasema msimamo wake yeye ni ule ule, na kila mwanaume atakayekutana naye basi atamwambia kwa siku ya kwanza kabisa kwamba mimi siwezi kufanya chochote mpaka tutakapofunga ndoa. Wanaume wenzangu, mnaweza hiyo? Sasa boyfriend wa pili alikuwa anaitwa Chinedu. Chinedu huyu jamaa yeye ni kidogo ni mtu ambaye ana uwezo na ana fedha. Leo ametoka out pamoja na Roda. Roda akaanza kumuelezea historia ya maisha yake, akamwambia kuna mwanaume ambaye nilikuwa na date naye amenifanyia matendo mabaya sana. Chinedu akaanza kujitapa pale. Hivi wanaume tuna shida gani? Mwanaume unawezaje kumtendea matendo mabaya mwanamke mzuri kama wewe? Mwanamke mzuri kama wewe unastahili kuwa na furaha, unastahili kuwa na mwanaume ambaye anakupenda na anakujali. Kwa nini wanaume tunakuwa na tabia za kijinga kijinga za kipumbavu? Ehe, niambie, alikufanyia nini? Akamwambia bwana, huyu mwanaume aliniletea mwanamke mwingine ndani na mimi nikiwepo. Chinedu alikasirika sana. Akasema hivi inakuwaje mwanaume anafanya kitu kama hicho kwa mwanamke mrembo kama wewe? Kwani ulimfanyia nini? Roda akamwambia bwana, mimi na changamoto moja. Mimi nishajiwekea kwamba siwezi kufanya tendo la ndoa mpaka nitakapokuwa nimefunga ndoa. Kwa hiyo kama tutakuwa kwenye mahusiano na mwanaume, sitoweza kufanya chochote kinachohusiana na mwili wangu mpaka nitakapofunga ndoa. Na nimekuwa nikijizuia kwa muda wa miaka 6 mpaka sasa hivi na nimeweza kumudu, lakini kila mwanaume ninayekutana naye na kumwambia anakuwa mkali na ananiacha. Chinedu akabadilika ghafla. Akasema unajua nini? Wewe ni mjinga. Roda akashtuka, mimi ni mjinga? Kaambia wewe ni mjinga kwa sababu haiwezekani useme kwamba eti unakuwa na mwanaume halafu unakaa naye kwenye mahusiano hamfanyi chochote mpaka mtakapofunga ndoa. Kuna mwanaume gani atakubali kufanya hivyo? Kuna mwanaume gani hapa Lagos? Sio Lagos tu, hata Dar yenyewe, mwanaume gani atakubali kuwa na mahusiano na mwanamke akae naye muda mrefu pasipo kufanya chochote mpaka atakapofunga ndoa? Maana ndoa yenyewe sio guarantee. Akamwambia waiter, njoo sikiliza, mimi nitalipa bili yangu na huyu mwanamke atalipa bili yake. Roda akabaki anashangaa. Ina maana mimi kitendo tu cha kusema kwamba sitofanya chochote mpaka tutakapofunga ndoa ndo kinapelekea mpaka bili isilipwe? Yule mwanaume akamwambia wewe ni mjinga. Yaani wewe ni mjinga. Tafuta mwanaume ambaye ni mjinga mwenzio mtakayekubali kuwa naye pamoja kwa muda mrefu pasipo kufanya chochote. Chinedu akawa ameondoka. Roda kama kawaida alivyorudi kwa shoga yake akamsimulia kilichomkuta. Shoga yake anazidi kumcheka. Anamwambia, hivi wewe kwani utaendelea kujizuia mpaka lini? Au wanaume ambao wewe unajizuia kuto kufanya nao hilo tendo mpaka utakapoolewa, unahisi hao wanaume wako tayari kufanya hivyo? Kuna mwanaume gani hapa Lagos ambaye ataweza kukubali kufanya kitu kama hicho? Lakini Roda upande mwingine alikuwa na mahusiano na boyfriend wake ambaye anaitwa Tari. Tari ni kijana mtanashati, handsome, mrefu, wale wenzangu wa kusema tall, dark and handsome. Huyu kijana alikuwa anafanya kazi nje ya nchi na amekuwa akiwasiliana na mpenzi wake kupitia video call tu pamoja na message na simu. Hawajawahi kuonana ana kwa ana. Sasa leo amerudi Tari na anakuja Nigeria. Wakati Roda anaandaa nywele, kwa sababu Roda kazi yake yeye ni msusi na huwa anawaremba wanawake kwenye masuala ya urembo na nywele. Sasa wakati anaendelea, boyfriend wake Tari akampigia simu, akamwambia naomba uotee kitu. Roda wakati bado anafikiria akamwambia, sikia, mimi niko Nigeria na nimekuja kuishi maisha yangu Nigeria milele na nataka tuje tuishi wote. Roda alifurahi sana, lakini kwa wakati mwingine kuna namna kama nafsi yake ilianza kushtuka kwa sababu anahofia atakapomwambia kile kitu kwamba mimi nimejizuia kuto kufanya hili tendo mpaka nitakapofunga ndoa, huenda hata Tari naye pia ataondoka. Roda akaenda kumpokea mpenzi wake Tari. Mwisho wa siku akafikia pale nyumbani, wakawa wanaongea. Tari akanamwambia, kwa sababu mimi nimerudi na hatujawahi kuonana, tumekuwa tukiwasiliana tu kwenye simu, basi naomba leo spend usiku wako hapa nyumbani. Roda akaanza kutafuta visingizio na kusema kwamba mimi nina kazi za kufanya, natakiwa nikazifanye, kwa hiyo siwezi kufanya chochote kwa sasa hivi, inabidi nirudi nyumbani, halafu rafiki yangu naye pia yuko nyumbani. Tari akachukua rafiki yake Ifi pamoja na Roda wakaenda kufanya shopping. Walinunua vitu vingi sana vya thamani. Ifi akaanza kumshauri kwamba hivi inakuwaje mwanaume kama yule unataka umpoteze? Mwanaume ambaye ana fedha, anakugharamikia, anakupeleka shopping, anakupa kila kitu unachokitaka, halafu unataka kumwacha. Una akili gani wewe? Usiniambie kwamba na huyu naye unataka kumwambia story yako ya kwamba huwezi kufanya chochote mpaka utakapofunga ndoa. Roda akamwambia, msimamo wangu mimi ni ule ule. Sitofanya chochote mpaka tutakapofunga ndoa. Na nitamwambia kama ataamua kuniacha basi, kama ataamua kukubaliana mimi sawa. Kesho yake Roda kweli akawa ameenda kwa Tari na wakaanza kupiga story. Lakini alipofika pale alitambulishwa kwa dada yake na Tari. Tari akamwambia karibu sana nyumbani na huyu ni dada yangu. Dada yake akasema karibu sana wifi, na huyu ni kaka yangu, lakini toka alivyoondoka kwenda nje ya nchi hakuwahi kurudi. Nahisi kuna kitu anakikimbia. Kuna namna fulani Tari alijisikia vibaya baada ya kuambiwa ile sentence kwamba kuna kitu anakikimbia. Na hicho tutakuja kujua baadaye kwamba ni kitu gani ambacho Tari alikuwa anakikimbia na kwenda kuishi nje ya nchi, kwa sababu kilichomuondoa nchini hakikuwa kitu cha kawaida kilichompeleka yeye kwenda kuishi nje ya nchi. Na sasa amerudi Nigeria. Je, amerudi kwa sababu gani na kwa nini aliondoka? Na dada yake anasema hiyo kauli kwamba aliondoka kama vile kuna kitu amekikimbia. Na hata ukiangalia uso wa Tari kuna namna kama alijisikia vibaya kuisikia ile kauli. Wakati wako pale nyumbani wamekula na wamekunywa, Tari akamwambia Roda, sasa leo nataka ubaki hapa nyumbani na ulale hapa nyumbani. Roda akamwambia bado nina kazi. Akamwambia hizo kazi utazifanyia hapa nyumbani. Nitamtuma dereva wangu akufuatie nguo, akufuatie kila kitu unachokihitaji nyumbani kiweze kuja hapa ili wewe uweze kuspendi usiku hapa. Tena sio usiku mmoja tu, utakaa zaidi ya usiku mmoja, leo, kesho ama hata kesho kutwa. Roda akaingiwa na uoga kwa sababu anaamini kwamba akibaki pale lazima Tari atamlazimisha kufanya lile tendo, na kati yeye mwenyewe pia hayuko tayari kufanya lile tendo. Tari akamwambia naomba uagize vitu kwa dereva akuletee. Roda akasema naomba niletee pajama kwa ajili ya kulalia na nguo tu mbili ambazo za kubadilisha. Akamwambia unataka kukaa hapa siku 4 halafu unaagiza nguo za kubadilishia, pajama pamoja na nguo mbili za kushindia? Kwa nini usiagize vitu vyako vya kazi ukafanyia kazi hapa? Ikibidi ukae hata wiki. Akamwambia hamna shida, siwezi kukaa hapa wiki. Huku upande wa pili shoga yake ambaye ni Ifi yuko na mpenzi wake pale nyumbani, wanaenjoy kwa sababu tayari Roda ameondoka, so Ifi amebaki peke yake akiwa na mpenzi wake. Sasa tayari umefika usiku, muda wa kulala. Tari ikabidi atake kufanya lile tendo. Roda akawa kama amezuia. Kuna namna akawa anamzuga, mara waangalie movie, wacheze simu, mwisho wa siku mpaka Tari akawa amepitiwa na usingizi. Siku ya kwanza. Siku ya pili vile vile, Tari kila akitaka kujaribu, Roda kuna namna anatengeneza mazingira, wanaishia kupiga story, mwisho wa siku analala. Sasa leo ni siku ya tatu. Tari yuko serious, anataka tendo. Pwiru umemshika, mzigo uko wima, kashafunga kilemba, kashakula mkongo, kashafanya kila kitu, lakini mambo hayaendi. Sasa wamekaa. Tari anamwambia nipe. Roda akasita. Hapana. Tari ikabidi amuulize, kwa nini? Mbona kama umekuwa ukinikwepa kila siku, kuna changamoto gani? Ikabidi Roda amwambie ukweli, bwana, mimi nilijiwekea malengo. Sitaki kufanya mapenzi na mwanaume mpaka tutakapofunga ndoa. Na kadri ninavyozidi kukaa na wewe nakupenda na nashindwa kujizuia. Na wewe ni mwanaume ambaye ninakupenda sana. Kwa hiyo mimi naomba tu nirudi nyumbani, kwa sababu kadri ninavyozidi kuendelea kukaa hapa kuna namna hali yangu inazidi kuwa mbaya na mimi siko tayari kufanya hili tendo mpaka tutakapofunga ndoa.
Kuna namna Tari alibadilika sana, sura yake ikabadilika kabisa na kuonekana kama ni mtu ambaye amekasirika. Akamwambia basi sawa, nenda nyumbani. Roda naye akamwangalia. Kwa hiyo unanifukuza kwa sababu nimekwambia siwezi kufanya hicho kitendo? Akamwambia si umesema unataka kwenda nyumbani? Nenda nyumbani. Roda kweli akaamka, akabeba pochi yake vile vile alivyokuwa amevaa na kuondoka kwenda nyumbani. Alipofika nyumbani akamkuta shoga yake yuko na boyfriend yake pale, wanataka kufanya yao. Roda akamwambia basi siku nyingine tafuteni chumba, kama ikibidi nendeni hata sehemu ya hotelini huko. Roda akaingia ndani kwa hasira. Ikabidi Ifi amwache boyfriend wake pale na kumwambia naomba uondoke uende nyumbani, mimi nitakuja kesho. Huyu ni rafiki yangu ananihitaji, nahitaji nikamcomfort. Anaonekana ni mtu ambaye ana stress, nahitaji kwenda kuongea naye. Ifi ikabidi aende kuongea na Roda. Baada ya kufika pale Roda akamwambia the same same story kwamba Tari ameniacha kwa sababu nimemwambia siwezi kufanya hichi kitendo mpaka tutakapofunga ndoa. Ifi akamwambia shogangu, kila siku nakusisitiza hili swala, usimwambie mwanaume hivyo. Kama mwanaume unampenda, kwa nini usifanye naye wakati wewe unajua huyu ni mtu unampenda? Alafu mwisho wa siku hii miili yetu itaenda kuliwa na funza tu kwa makaburini. Unaitunza ya nini? Haya, unamtunzia mtu unasema mpaka mtakapofunga ndoa. Hata mkifunga ndoa atafanya nini? Mwili ni ule ule. Mpe sasa hivi wakati bado unampenda, na mwisho wa siku mtu atakuacha tena kwa mwanamke mwingine. Na isitoshe hata tunavyoongea mimi na wewe sasa hivi, huenda yuko na mwanamke mwingine, kwa sababu anaonekana ni mtu ambaye kama mmeweza kukaa siku mbili hamjafanya chochote na hajakugusa, leo siku ya tatu ametaka kukugusa ndio umemkatalia, na mtu yuko bado yuko sawa, huwezi jua huyo mtu atakuwa na mwanamke mwingine. Roda akamwambia msimamo wangu ni ule ule, kama hawezi kuishi na mimi bila kufanya hili tendo mpaka tutakapofunga ndoa, basi niko tayari kuachana naye. Baada ya siku kadhaa Roda kukaa nyumbani na kufikiria lile swala, akaona hata huyu ni mwanaume ambaye nampenda na siko tayari kumwacha, naomba niende kwake nikamkubalia anachokitaka. Roda akatoka na kwenda kwa Tari na kumwambia kwamba niko tayari kufanya kile unachokitaka kwa sababu nakupenda. Tari akamwangalia akamwambia, nisikize nikwambie, najua unanipenda na hata mimi nakupenda, na niko tayari kuwa na wewe mpaka tutakapofunga ndoa ndipo tutakapofanya hilo tendo. Kwa hiyo nimekubaliana na uhalisia na nitakuwa na wewe. Roda akamwambia hapana, siamini. Kila mwanaume nilimwambia hivyo ameniacha na mimi sitaki wewe uniache, nakupenda sana, kwa nini unanifanyia hivyo? Akamwambia nisikilize, ile siku nilikwambia uondoke sio kwa sababu nilikasirika. Nilikwambia uondoke kwa sababu nilikuwa niko hai sana, nilikuwa na upwili wa kutosha. Kwa hiyo ungeendelea kukaa huenda ningejitesa mimi mwenyewe ama ningekutesa na wewe. Ndio maana nikakwambia uondoke uende nyumbani, lakini haimaanishi kwamba nilikasirika. Kwa hiyo wewe unaruhusiwa kukaa hapa na mimi nitaishi na wewe, tutaishi vizuri mpaka tutakapofunga ndoa ndio tutatimiza hilo tendo. Basi baada ya muda kupita, kweli Tari pamoja na Roda walifunga ndoa na leo sasa ndio wako ndani kwenye honeymoon. Roda anamtext best yake Ifi na kumwambia kwamba mpaka sasa hivi tuko raundi ya pili. Huyu mwamba yuko vizuri, yuko unyama sana. Uliniambia kwamba mimi natakiwa ni test wanaume kabla tujaoana ili tujue kama show ipo. Lakini huyu mwanaume ana show nzuri na yuko vizuri. Na hii sasa hivi tunakaribia kuingia raundi ya tatu. Shoga akamwambia, sikiliza, usisababishe upili wa miaka 6 ukaumalizia ndani ya siku moja. Basi wakati wanataka kurudia sasa kwa tendo lingine, ndio mume wake anamwambia kwamba tunahitaji kutumia kondom. Mwanamke akabaki anashangaa, kwa nini anasema tunahitaji kutumia kondom? Usiku ulipofika tena, Roda kama kawaida akamgusa Tari na kutaka kufanya lile tendo. Tari akamwambia, nisikilize, naomba tutafute kondom. Roda akabaki amekasirika, kwa nini mimi ni mke wako wa ndoa alafu unaniambia tufanye kwa kutumia kondom? Akamwambia, nisikilize, kama huwezi kufanya bila kondom hatutaweza kufanya chochote. Na Roda naye akabaki amekasirika, akamwambia, nisikilize nikwambie, kama huwezi kufanya hili tendo bila kondom na mimi ni mke wako wa ndoa, mimi sidhani kama mimi na wewe tunaweza tukawa pamoja. Sasa kesho yake shoga yake kama kuja kumsalimia Roda pale nyumbani, akawa anampa story akamwambia, bwana, mimi mume wangu ana changamoto moja, hatuwezi kufanya hili tendo mpaka atumie kinga, na sijui ni kwa nini anataka kutumia kinga muda wote. Shoga yake akamwambia, si nilikwambia wewe haya mambo ya kuolewa, wewe umejitunza miaka 6, haya ona miaka 6 imekusaidia nini? Sasa hivi huyo mtu anakuambia hawezi kufanya bila kinga, labda ukute ana ukimwi, toka mmeoana mmewahi kufanya bila kinga? Akamwambia hatujawahi. Ile siku ya kwanza tulitumia kinga, siku ya pili tukatumia kinga, sasa hivi tena anataka, yani amekuwa ni mtu wa kutaka kinga kinga muda wote. Akamwambia, shoga yangu, nilikwambia ukute wewe mwanaume ana ukimwi. Sasa wakati wanaongea, Tari alikuwa anapita na akawasikia. Tari akaenda chumbani akiwa amekasirika sana. Baada ya kwenda chumbani, Roda akamfuata. Alipomfuata akamwambia, hebu niambie ukweli, kwa nini hutaki tufanye litendo pasipo kutumia kinga? Tari akamwambia, Tari rafiki yako ashakwambia majibu uliokuwa unayataka. Ikabidi Roda amuulize, kweli una ukimwi? Akamwambia, hivi wewe ni mjinga eh? Yaani wewe unachukua mambo ya ndani unapeleka nje. Unachukua hadithi na stori za chumbani unampelekea rafiki yako. Kweli wewe ni wa kusema vitu vya chumbani kwa rafiki yako? Akamwambia, yule ni kama dada yangu, tumeishi pamoja toka tukiwa watoto. Kwa hiyo ninamwamini, ndio maana nimemwambia. Akamwambia, sawa, kama unamwamini basi haina shida, endelea kumwamini rafiki yako. Akamwambia, hamna, niambie ukweli, ni kweli una ukimwi? Akamwambia, Hivi una akili kweli? Hebu jisikize unachokiongea. Ningekuwa na ukimwi mimi ningekubali kuoa wewe bila kukuambia ukweli? Umenidhalilisha, umenidharau na umeenda kumwambia rafiki yako. Kwa nini umemwambia rafiki yako? Kabla anza kumbembeza, naomba unisamehe, sikutegemea kama itakuja kuleta ugomvi kiasi hicho. Lakini niambie ukweli. Kwa nini hutaki kufanya hicho kitendo? Tayari ikabidi aondoke kwa hasira. Kabidi bibi anajiuliza, au ana ukimwi kweli? Kama ana ukimwi sasa kwa nini hakuniambia? Kwa nini anafanya hivi? Wakati tayari anashuka chini kutoka kwenye ngazi gorofani, ikabidi Roda amfuate na kuanza kumwambia, hebu niambie ukweli. Una ukimwi au hauna ukimwi? Niambie ukweli. Akamwambia sitaki kufanya mapenzi bila kinga kwa sababu sitaki kuwa na watoto. Roda akasema unasemaje? Akamwambia sitaki kuzaa watoto na sifikiri kabisa kuja kuwa na watoto. Roda akasema kwa hiyo tumekaa kwenye mahusiano muda wote na mimi nikakwambia kwamba sitaki kufanya hili tendo, nimejitunza kwa muda wa miaka 6, tumekuja kuoana leo ndo unakuja kuniambia kwamba hutaki kuwa na watoto. Hii ndoa itakuwa na maana gani kama wewe hautaki kuwa na watoto? Akamwambia mimi sitaki kuwa na watoto na kama wewe huwezi kukubaliana na hilo swala basi jua unachokifanya mimi sijui, lakini nimeshakwambia sitaki kuwa na watoto. Roda akamwambia ungenishirikisha tangu mwanzo kabla hatujafunga hii ndoa, mimi ningejua kwamba niingie ama nisiingie. Haya sasa unaniambia hutaki kuwa na watoto. Hii ndoa aina gani ambayo haiwezi kuishi bila watoto? Mimi ni mwanamke na ninahitaji kuwa na watoto. Akamwambia nisikize nikwambie. Naomba kwa sababu usinielezee chochote. Wewe ni selfish na mbinafsi kwa sababu umekubali kufunga ndoa na mimi pasipo kuniambia ukweli. Roda ikabidi apande gorofani na kuondoka. Akabeba mabegi yake na kurudi nyumbani kwake alipokuwa anakaa na rafiki yake. Sasa rafiki yake anamuuliza, mbona umebeba mabegi? Kwa nini umerudi? Ni kweli ana ukimwi? Akamwambia hapana. Sio kwamba ana ukimwi, ameniambia hataki kuwa na watoto. Hivi kweli wewe unaweza kuolewa na mwanaume ambaye hataki kuwa na watoto? Unaishi naye kwa miaka yote hiyo, anakwambia hataki kuzaa kweli? Ndio maana siku zote amekuwa akitaka kutumia kinga. Mimi nimeamua kurudi nyumbani. Na kama atanifuata hapa lazima anifuate akiwa na kauli moja. Kama ataweza kutengeneza familia sawa, kama hataweza basi. Rafiki yake akaanza kumshauri, akamwambia hivi wewe kweli unataka kuniambia unataka kuachana na mwanaume ambaye kisa tu amekwambia hataki kuwa na watoto? Maisha yenyewe ndo haya, furahia. Kama mwenzako hataki watoto na wewe kubali. Kama alikubali kuishi na wewe kwa muda wote huo bila kufanya chochote kwa sababu ulimwambia umejiwekea mpaka mtakapofunga ndoa, kwa nini usikubali kuishi naye kwa vile anavyotaka? Yeye akamwambia hapana. Watoto ndio kila kitu kwenye ndoa, siwezi kuishi na mwanaume ambaye hataki watoto. Baada ya ushauri wa Ifi, Roda aliamua kurudi nyumbani na kumwambia nisikize nikwambie, nimerudi nyumbani sio kwa sababu nimerudi nimekusamehe. Nimerudi nyumbani kwa sababu hapa ni kwangu na hapa ni kwenye ndoa yangu. Lakini ulichokifanya ni kibaya na sidhani kama kuna siku nitakusikiliza. Basi usiku wakati wanataka kulala, Roda akamwambia, mimi siwezi kulala na wewe kwa sababu wewe sio mume. Mume gani ambaye unaweza kufanya maamuzi pasipo kunishirikisha mimi mke wako? Unasema hutaki kuwa na watoto na mimi ni mke wako. Kweli siwezi kulala na wewe. Basi maisha yakawa ni ya kupeana silent treatment. Wanapika chakula, wanakula, hakuna wanachoongeleshana. Mwanaume akimaliza kula anaondoka kwenda kazini. Mwanamke anamwangalia, anasikitika, anasema kwa nini imekuwa hivi? Usiku ikifika ni muda wa kuchezea simu na kulala. Huyu naye anageukia pembeni, analala. Sasa imekuwa ni mambo ya mzungu wanne tu. Hakuna kinachoendelea. Siku moja Roda akiwa anatengeneza nywele, mume wake akarudi na kumpa story kwamba bwana, yule mtu ambaye alikuwa anatutafutia nyumba ameshapata ofisi kwa ajili ya wewe kwenda kuweka saluni. Kwa hiyo nadhani hizi ni habari njema, natakiwa kesho uende ukaziangalie. Mwanamke akamwangalia akamwambia, unaniambia vitu gani? Akamwambia hii ni kwa ajili ya familia. Akamwambia familia gani ambayo wewe hutaki kuwa na watoto? Kwa nini hutaki kuwa na watoto afu unaniambia tu eti hii ni kwa ajili ya familia? Familia ipi? Wewe ni mwanaume kweli wa kuniambia mimi habari za familia? Kati ya mimi na wewe kuna familia hapa? Familia gani ya watu wawili? Roda akawa amekasirika na kupanda kwenda chumbani. Baadaye mume wake akamfuata na kuanza kumwambia, nisikize nikwambie, mimi sio kwamba sitaki kuwa na mtoto kwa sababu sijisikii kuwa na mtoto. Ni kwa sababu mimi siko vizuri na watoto. Siwezi kuishi na watoto. Nimewahi kumuua mtoto wa dada yangu. Akamwambia ulimuua mtoto wa dada yako kivipi? Akamwambia kuna siku dada alipata kazi. Akawa amepata dharura, akaniambia nibaki nimwangalie mtoto wake. Na yule mtoto alinisisitiza sana nimwangalie. Mimi sikuwa nataka kumwangalia kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu ambaye nachezea sana simu. Sasa siku moja yule mtoto akawa ameomba kwenda kucheza nyuma ya nyumba. Na kwenye nyuma ya nyumba kulikuwa kuna swimming pool. Mimi wakati niko busy na simu na kuja kushtuka mtoto simuone. Baada ya kwenda kumtafuta nikakuta amedumbukia kwenye swimming pool na amefariki. Toka siku hiyo nilijisikia vibaya sana na nikahisi kwamba nimemuua mtoto wangu mimi mwenyewe, kwa sababu mtoto wa dadangu ni mtoto wangu mimi. Kiukweli kile kitendo kiliniumiza sana, ikanipelekea mpaka mimi kuondoka hapa na kwenda nje ya nchi. Sikuwahi kurudi tena mpaka nilipoanzisha mahusiano na wewe. Kilichosababisha mimi nirudi hapa ni kwa sababu wewe upo na nimeona wewe ni mwanamke ambaye unafaa kuishi na mimi. Lakini kiukweli mimi sio mzazi mzuri, siwezi kuishi na watoto. Watoto ni wana stress, watoto ni hectic. Ukiwaacha dakika mbili tu umewapoteza. Hicho kitendo mimi kinaniumiza sana na siwezi kuishi na mtoto hata siku moja. Roda alijisikia vibaya sana na alimuonea huruma, akamwambia ni kweli wewe umewahi kupoteza mtoto, ni kweli wewe umewahi kusababisha mtoto afe kwa sababu ya uzembe wako na kutokuwa makini, lakini wewe hujawahi kuua mtoto. Wewe sio muuaji.
Mtoto alikufa kwa bahati mbaya. Roda ikabidi amkumbatie mume wake huku akilia kwa machozi. Akaanza kumshauri na kumwambia, nisikize nikwambie, kumpoteza mtoto haimaanishi wewe hupaswi kuwa na mtoto au haimaanishi kwamba wewe ni mzazi mbaya. Unahitaji kukaa na kufikiria mara mbili mbili akili yako na ukubaliana na uhalisia. Basi usiku ulipofika kweli, wakati mume anataka kumgusa mke, mwanamke akaenda akaitafuta kondomu ilipo na kumpa na kumwambia kwamba kwa sababu wewe umesema huwezi kufanya hili tendo bila kondomu, na mimi naungana nawe kwa sababu wewe uliungana na mimi wakati nakwambia kwamba siwezi kufanya mpaka utakapofunga ndoa, na mimi naungana na wewe kwamba tutatumia kinga mpaka pale utakapokuwa tayari kupata mtoto. Baada ya siku kadhaa, ikiwa ni birthday ya Tari, siku hiyo mke wake alikuwa amemwandalia zawadi pamoja na keki. Na Tari alipofika nyumbani akawa amepewa box. Baada ya kulifungua lile box akakuta kuna viatu vya mtoto. Mke wake akamwambia, tumepata ujauzito na tunatarajia kuwa wazazi. Basi wote walifurahi, ikiwepo Ifi pamoja na Tari pamoja na Roda. Ifi naye pia alikuwa ni mjamzito kutoka kwa ule boyfriend wake ambaye alimwacha kwa muda baada ya kuwa mko kwenye mahusiano, akamwacha, lakini alimwacha na ujauzito. Kwa hiyo pale ikawa ni familia imeungana na wanafurahia kwa maana Tari pamoja na Roda wamepata mtoto. Na dada naye pia alikuwepo kufurahia furaha hiyo ya kupokea mtoto mpya. Na huo ndio ukawa mwisho wa filamu yetu. Mimi naitwa Amani Kilaha na hii ni The Popcorn Movies. See you next episode. Bye bye.